Course, imani yangu inaniambia kwamba hapo ulipo tayari umeshaisikiliza nyimbo ambayo inaitwa Kidedea ambayo ni ya kwake Harmonize na
Yo, yo. Mwamala unatumwa na kutolea, bebe akishika simu amekuzoea, akikupa dogi shika za mkeo.
imetoka siku kadhaa zilizopita hapa na kama siku moja, sio siku kadhaa, siku moja iliyopita ndio wimbo huu ulitoka. By the way, ni ngoma kali, ni ngoma kubwa ambayo mi binafsi nimeipenda na imenivutia kweli kweli kwa kile kitu ambacho Harmonize amekifanya. Amefanya kitu kikubwa, amefanya kitu kizuri ambacho inapaswa aweze kupewa pongezi au aweze kupewa maua yake kwa ubora wa kazi aliyoifanya. Sasa tunafahamu kwamba katika Bongo Flava ni mziki ambao una competition nyingi sana, na ili uweze kuwa mkubwa ni lazima uweze kukabiliana na hizo competition na uweze kushinda. Yani uweze kuwa mshindani na uweze kushinda. Sasa Harmonize alitoa huu wimbo wa Kidedea siku ya jana, wakati ambao Diamond Platnumz na Zuchu na Diamond Platnumz walikuwa wanashikilia rekodi ya namba 1 on trending pale YouTube na wimbo wao ambao unaitwa Inama. Ni vision kali sana ambayo ameifanya Zuchu na iliweza kufanya mapinduzi kumwondoa Harmonize on trending na video yake ya wimbo ambao unaitwa Lala ambao amefanya na Abby Chams. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa Diamond na Zuchu amechukua kijiti, basi Harmonize akaamua kurudi na hii Kidedea, one among the best song, one among the best track ambayo producer ambaye ameshiriki katika kuiandaa au kuiproduce hii nyimbo ni S2Kizzy. Na kama unavyofahamu katika kiwanda chetu cha mziki wa Bongo Flava sasa hivi S2Kizzy amekuwa ni producer namba 1 ambaye amekuwa akishikilia rekodi ya kutengeneza hiti nyingi zaidi za mastaa wakubwa. Kwa hiyo ni track kali na mimi binafsi naweza nikakiri na kusema kwamba one among moja kati ya mashabiki, Kiingereza kimegoma kuja kabisa round hii, da kinaniumbua, ila it's okay. Naweza nikakiri kwamba mimi pia ni miongoni mwa watu ambao tunavutiwa na hii kazi ambayo ameifanya S2Kizzy na Harmonize, na nikiangalia namba za huu wimbo zinakuwa kwa kasi na zinafanya vizuri. So Diamond Platnumz baada ya kusikia hii nyimbo na kuona kwamba huyu jamaa this time around ameamua kukomalia na competition sio ya kitoto, competition ni kubwa. Na kama unajua mziki sasa hivi ni vita, na ukikaa kizembe unaachwa au unapitwa, watu wanakusahau historia yako na wanakuwa hawana muda na wewe. Ndivyo ambavyo mziki ulivyo, kwa sababu mziki ni biashara, unajua eh? Na biashara jinsi ilivyo hii leo natoa darasa bure kabisa kwa wafanyabiashara au kwa mtu yeyote ambaye anatarajia kuwa mfanyabiashara au anapenda kuwa mfanyabiashara. Biashara ili iweze kurun vizuri na kwenda vizuri, inabidi ujitahidi sana kuwa ni mtu wa kuingiza mizigo mara kwa mara, yani unaleta vitu mara kwa mara, vitu havikauki katika bidhaa yako, ili kuepuka ile kumwambia mteja kwamba sina kitu fulani. Mteja huwa ana tabia ya kwamba pale sehemu ambapo anapata huduma zake au anapata mahitaji yake huwa anapenda kukaa hapo, lakini sehemu ambayo atakuja mara ya kwanza hamna, mara ya pili hamna, mara ya tatu hamna, basi ndivyo ataondoka, ataenda sehemu ambayo atakuta kila anachokitaka na atabakia huko huko, na unakuwa umempoteza mteja hata kama alikuwa anapenda kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata katika mziki pia. Ukiwa ni msanii ambaye una release mara kwa mara, manake mashabiki wanakuwa wana attention na kazi yako, au wanakuwa wapo makini na channel yako na wanakufuatilia, wanakuwa wanatamani kujua atakuja na nyimbo gani na nyimbo gani na atafanya vipi. Lakini ukiwa ule ni msanii ambaye unatoa nyimbo moja kwa mwaka, maanake ukatoa nyimbo, na kwa sasa hivi jinsi mziki ulivyo ni kwamba nyimbo ikiishi katika ikaa trending sana ni mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja unakuwa kuna release nyingine zimeshatolewa. Kwa hiyo ina maana utasikilizwa kwa mwezi mmoja, alafu baada ya huo mwezi mmoja utakuwa upo kimya ndani ya miezi labda 7. Sasa katika miezi 7 hauzungumziwi, hauna nyimbo mpya, hauna chochote ambacho kimetokea, maanake watu wanakusahau. Hata ukija kutoa nyimbo, mwamko utakuwa sio mkubwa kama ambavyo ulikuwa umefanya mara ya kwanza. Kwa hiyo inabidi wewe unafanya project mara kwa mara, na hata kama huachii nyimbo basi mara kwa mara, basi uwe mtu wa matukio.
Kwamba sawa hauna nyimbo lakini una tukio umefanya, yani una trend, basi hapo ndo utaweza kusurvive katika mziki wako. So hiki ndo kitu ambacho Harmonize amekuwa akikifanya na kinamfanya mpaka siku ya leo anazidi kubaki on top na anaendelea kufuatiliwa na anaendelea kufanya vizuri katika mziki wake. So keep watching our update na usiache kusubscribe na kuturn on all notification, au sio?
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.